بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1439, katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika darsa iliyopita babu al-khawfi min ash-shirk, mlango ambao ametaja adilla ambazo zampelekea Muislamu kujiogopea nafsi yake kutokamana na shirk. Tukataja jana na kusoma aya mbili za mwanzo katika mlango huu, au zile aya mbili alizozitaja kuwa ni dalili ya kuwa atakikana Muislamu ajiogopee nafsi yake kutokamana na shirk. Qala wa qawli Allahi azza wa jalla inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Qala wa qala al-Khalil alayhi salam wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Na leo biidhnillah ta'ala tujaribu kusonga mbele kusoma zile dalili zilizobaki alizozitaja zinazofungamana na mlango huu. Qala rahimahullah wa fil hadith akhwafu ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar, fasu'ila anhu faqala ar-riya. Qawluhu wa fil hadith, أي الحديث الذي رواه الإمام أحمد والطبراني وابن أبي الدنيا والبيهقي. Katika hadithi ambayo amepokea الإمام أحمد na الإمام الطبراني na Ibn Abi Dunya na الإمام البيهقي, ndio hadithi inayokusudiwa hapa. Akhwafu ma akhafu alaykum, ay ashaddu khawfan akhafuhu alaykum, ile jambo ambalo nawaogopeeni nyinyi zaidi. Awaambia masahaba lile jambo ambalo nawaogopeeni nyinyi zaidi, ashirku al-asghar. Fasuila anhu faqala ar-riya, والرياء إظهار العبادة لقصد رؤية الناس لها فيحمدونه عليها. Riya ni mtu kudhihirisha ibada kwa makusudio na malengo ya watu kumuona ili wamsifu na ile ibada anayoifanya. قال حفظه الله المعنى الإجمالي للحديث لكمال شفقته صلى الله عليه وسلم ورحمته بأمته ونصحه لهم، بحيث لم يترك خيرا إلا دلهم عليه ولا شرا إلا حذرهم منه. Kwa ukamilifu wa huruma aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya umma wake na kuwapendelea kheri, imefikia kiwango hakuacha kheri isipokuwa amewaongoza umma wake katika kheri kama ile, na hakuna shari isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha umma wake kutokamana na shari kama hiyo. Hakuna yeyote Anayeweza kuja na kheri ambayo hakuifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna shari inayotokea katika huu ulimwengu isipokuwa ukirudi utakuta kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha kutokamana na shari kama hiyo. Fa innahu lam yati nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Hakuna mtume yoyote aliyetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ilikuwa ni haki juu yake na ni wajibu juu yake kubainishia umma wake ile khairi anayojua ni khairi kwao na kuwaonya kutokamana na shari anayojua kuwa hii ni shari kwao. Wa min ash-sharri alladhi hadhara minhu, katika shari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha nayo, adh-dhuhuru bimadhhari al-ibadati liqasdi tahsili thana'i an-nas, mtu kudhihiri kwa madhari ya ibada, watu wamuone kuwa ni mtu wa ibada, ni mtu yuko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ili apate kusifiwa na watu. Hii ni shari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaonya watu nayo. Li'annahu shirkun fil ibada, kwa sababu kitendo kama hiki ni shirki katika ibada. Wa huwa wa in kana shirkan asghar fa khataruhu adhim, na kitendo cha riaa pamoja na kuwa ni shirk asghar, yani shirki ndogo, lakini hatari yake ni kubwa mno. Kwa nini? Li'annahu yuhbitu al-amal alladhi qaranahu, kwa sababu riaa ikiingia katika amali yoyote, ile amal imeharibika na kupondoka na haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ولما كانت النفوس مجبولة على محبة الرئاسة والمنزلة في قلوب الخلق إلا من سلم الله، كان هذا أخوف ما يخاف على الصالحين لقوة الداعي إليهم. Na kwa kuwa nafsi zimeumbwa kupenda uongozi, nafsi zimeumbwa kupenda vyeo, kupenda kutukuzwa katika nyoyo za watu, isipokuwa wale ambao Allah amewasalimisha, ikawa ni jambo ambalo lahofisha zaidi tena kwa watu wema, kwa sababu kile kinachomvutia mtu katika riaa kina nguvu mno, na nafsi yake yazidi kumuhimiza kuingia katika nini? Riaa. Bikhilafi da'i ila shirki al-akbar, kinyume na kile kinachomvutia mtu katika shirki kubwa na kumpeleka katika shirki kubwa, fa innahu imma ma'dumun fi qulubi al-mu'minin al-kamilin wa imma dha'if. Shirkun akbar, vile vilinganizi vinavyomlingania mtu katika shirki kubwa, imma vitakuwa havipatikani katika nyoyo za watu wema waumini waliokamili katika imani zao, ama ni dhaifu. Ama shirkun asghar, ni wangapi katika watu ambao waingia katika shirki kama hii bila ya wao kujijua? Wengi sana, haswa katika hii asri ambayo sisi twaishi. Wengi katika watu, lau kama utajichunguza, kila mmoja ajichunguze nafsi yake, atakuta kuna njia moja au nyingine iwateleza, na haswa ikiwa hataki kuisoma tauhid, kwa sababu ukisoma tauhid ya kupelekea wewe katika kujiona nafsi yako na upungufu ulioko katika moyo wako. Leo wengi katika watu wanapofanya ibada zao hupendelea kudhihirisha kwa watu, ingawa akizungumza kwa mdomo asema mimi sifanyi riaa, mimi asina riaa, mimi nafanya lillah subhanahu wa ta'ala. Hadha maghrur, Nafsi yake yamdanganya. Mtu yoswali amwambia mtu nipige picha na swali, nipige picha mimi na swali, ampiga picha ya swali, aingiza kwenye ya madude haya Facebook sijui nini, aingiza, aongojea watu wa comment pale, mashaallah, taqabbal Allahu minna wa minkum, afurahi. Kwa nini ufanye hivi? Sema usifanye riaa mimi. Wangapi wanaokwenda kufanya haji na umra, amevaa ihram, amwambia mtu nipige picha navaa ihram, kisha ile picha waizungusha kwa watu. Makusudio yako ni nini? Anataka ukumbusho. Nani anakuambia kuna ukumbusho wa mapicha katika Uislamu? Hakuna lengo lingine isipokuwa ni watu waone, wakusifu kuwa fulani afanya ibada. Na hakuna ibada kama wanavyotaja wanavyuoni ambayo ria ni sahari zaidi kuingia kama ibada ya haji na umra. Mara moja ingia kwenye ria. Salaf walikuwa katika kheri, ili mtu ajue kuwa huyu mtu amefanya ibada fulani ni mpaka yeye mtu aje aseme, aje baina ya watu aseme mimi jana nimefanya ibada fulani. Lakini leo hakuna kazi kubwa. Ramadhani watakutoa tende, panga maskini, wape vifuko kilo moja moja, kisha wasimamishe mbele za watu na wewe ubavuni upige picha, kisha utie kwenye magazine. Haya ni katika mambo ya kheri tunayoyafanya. Ya jamaa, madha abqaina lillah subhanahu wa ta'ala. Lau kama tutajitizama sisi tuna amali ngapi ambazo ni za siri baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala, pengine wengine tusipate chochote. Mpaka kile mtu anachokifanya baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala bado nafsi yake yampelekea kusimama na kusema, lazima aseme afulani yule mimi namfanyia hivi na hivi na hivi. Ya akhi, hadha kana baina kwa baina Allah subhanahu wa ta'ala. Wapi walikuwa watu wema masahaba? Na pamoja na hayo Mtume sallam awaambia akhwafu ma akhafu alaykum, na wale ni sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Na kila mmoja jitizame nafsi yake, bali insanu ala nafsihi basira la takdhib ala nafsik. Mtu asijikadhibishie nafsi yake akajitia kwenye uongo. Twapenda kuwa mtu amefanya kheri, ikiwa hakusikia wa kumsifu atatafuta. Kwani watu wakuona bwana mimi nafanya kitu fulani, mimi wajua napenda nikifanya jambo fulani nisikie mtu ananiambia kuwa wewe mashallah umefanya jambo, basi hutopata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa hilo ambalo walikusudia. Hakuna chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyote atakamfahamu, awwalu man tusa'aru bihim an-nar yawm al-qiyamah, watu wa kwanza kabisa ambao watachomwa na moto siku ya kiyama, qari'ul Qur'an, msomaji Qur'an au al-alim. Na wa pili mujahid fi sabilillah, na watatu yunfiqu malahu, man yunfiqu malahu, atoa mali yake. Allah subhanahu wa ta'ala tamuita yule mwana wa chuoni wa mwanzo, amkumbushe neema kuwa mimi nimekupa neema ya kuwa wajua kusoma Qur'an, wajua ilmu, na ile ilmu niliyokupa uliifanyia nini? Sema sikuacha njia katika njia unazozipenda isipokuwa nimeitumia. Naisoma Qur'an, nikaisomesha, nikafanya kaza. Qala kadhabta walakinaka fa'alta liyuqalu alim, ulifanya hivyo ili watu waseme yule mwanachuoni mkubwa. Faqad qil, na hilo lishasemwa duniani. Thumma ya'muru bihi fayushabu ala wajhihi ila an-nar, kisha amrisha aburutwe na uso wake motoni. Abu Huraira radhiyallahu anhu wardah, hii hadithi ameipokea, alikuwa akitaka kuisoma yughsha alayhi, akianguka kwa magoti akizirai, kwa maneno yalivyo mazito ndani ya hii hadithi. Yani haula, hawa ni watu ambao watu waliona ni watu wema. Mujahid fi sabilillah, aingia katika vita, atoa roho yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanavyoona. Allah subhanahu wa ta'ala yakul lahu kadhabta Walakinaka qatalta liyuqalu shujaa, wewe ulipigana ili watu wakusifu waseme fulani shujaa. Faqad qil, hayo yashasemwa duniani, duniani yashasemwa. Leo hapa sina chochote cha kukulipa, nenda kwa wale uliona watakulipa wapelekee. Na mwingine Allah alimpa mali nyingi sana, mali nyingi sana, akawa azitoa katika njia ya Allah. Watu wakiona mashaallah fulani yabni masajid wayaf'al wayaf'al wayusa'idu al-aitam, yule yuwasaidia mayatima, yule afanya, yule mtu wa khairi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu bilqulub, Allah ndio ajua hizi nyoyo zimebeba nini. Allah ndiye anayejua. Siku ya kiyama atakapoulizwa atasema kila njia ya khairi nimefanya, kila njia ya khairi. Qala kadhabta, Allah atamwambia ni muongo wewe, lakin fa'alta dhalika liyuqalu jawad karim, umefanya hivyo watu wakusifu waseme fulani mkarimu, hakuna kama yeye. Faqad qil, na hilo lishasemwa duniani. Nafsi zetu ni dhaifu sana, na hakuna kitu ambacho watu wema. Imam Zuhri rahmatullahi alayhi asema sijapigana na nafsi yangu na jambo lolote kama nia yangu. Kila nikiivuta upande huu yaniponyoka upande mwingine. Kila nikijaribu kuwa na ikhlas, yani haulai aimma fil Islam wazungumza maneno kama haya. Fama baluna nahnu al-yawm nuzaki anfusana, tamkuta mtu ajizaki nafsi yake ajitakasa. Mimi naujenga ule msikiti lillah, naujenga msikiti lillah. Alikuwa yuwaweza pengine labda kufanya ibada ya kutoa kwa siri, lakini nafsi yake haimpi. Mbona sisikii watu wakinisifu, kiona mimi nafanya kheri? Na wengi katika wanasiasa leo wameingia katika maradhi haya, wengi sana. Hakuna jambo atalifanya isipokuwa atataka watu waone. Watajuaje kama mfano? Wengi sana. Na hapa tuwakusudia ndugu zetu Waislamu. Amma al-kuffar mahma fa'alu waqadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an manthura. ومناسبة الحديث للباب أن فيه الخوف من الشرك الأصغر. مناسبة وحديث نهم لانغو نكون ndani yake mna hofu kutokamana na shirki ndogo. كما أن في الآيتين قبله الخوف من الشرك الأكبر والباب شامل للنوعين. كما vile katika aya mbili za mwanzo ametaja kujiogopea shirki kubwa, na huu mlango umekusanya shirki zote mbili, kubwa na ndogo. Qala ma yustafadu min alhadith, faida tunazozipata katika hadithi hii. Ya kwanza, shiddatul khawf min alwuqu'i fi shirki alasghar, hofu kubwa kutokamana na kutumbukia katika shirki ndogo. Wadhālika min wajhayn. Al-awwal anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam takhawwafa min wuqu'ihi takhawufan shadidan. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaogopea masahaba wake ambao ni wabora baada ya mitume, tena kwa hofu kubwa kutokamana na hii riya. Athani annahu sallallahu alayhi wasallam takhawwafa min wuqu'ihi fi as-salihin al-kamilin faman dunahum min babi aula. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliogopea na kuchelea hii shirki kuingia watu wema tena waliokamili, basi walio chini yao mimbabi aula, mimbabi aula. Na sote tufahamu hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda, wa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta ma yakun bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha.
Mja aweza kufanya amali za watu wa peponi. Mtu aweza kushangaa na hadithi hii. Hadithi imetafsiriwa na hadithi nyingine ya Mtume sallam inayosema mimma yabdu linnas, vile inavyodhihiri kwa watu kuwa afanya amali za watu wa peponi, lakini ndani ya moyo wake ameficha uovu, murai, aonyesha watu kuwafanya amali za watu wa peponi, lakini muovu huyu. Mwisho wa maisha yake utadhihiri ule uovu wake, awe atamalizikiwa na su'ul khatima. A'udhu billah, su'ul khatima. Wa innamal a'malu bil khawatim, amal huangaliwa pale mwisho, yule mja amefanya nini. Aweza kuwa mtu afanya khairi lakini akaishiwa na mwisho mbaya, kwisha amali zake zote hazina uzito wote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kaona salaf walikuwa wakiogopea sana su'ul khatima, su'ul khatima. Lakini sisi mauti hayako kwenye kichwa chetu. Yani hata mtu akifanya uchafu anaofanya hajali, hajui kuwa yawezekana pale alipo ndio ikawa ndio mwisho wake katika huu ulimwengu. Ama kuna mtu ana dhamana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mimi nitakufa siku fulani? Hakuna. Bali wengi kati yetu sisi leo tumeghurika katika hii dunia mpaka tuona hatufi. Kuna mtu hafikirii kama kuna kitu chaitwa mauti na atakwenda kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu. Yani nasiya nafsahu. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Kuna watu khalas, yani hawajali, na yasikitisha mtu kama huyu awe ni Muislamu. Yani kafir yeye waishi ndiyo janna yake hapa, akimalizika hapa hana kitu. Lakini Muislamu aishi akiwa yajua kesho kuna hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thania, shiddatu shafaqatihi sallallahu alayhi wasallam ala ummatihi wa hirsihi ala hidayatihim wa nushihi lahum. Huruma mkubwa aliyokuwa nao mtume wetu sallallahu alayhi wasallam juu ya umma wake, na pupa kubwa aliyokuwa nayo kuwatakia hidaya na kuwatakia khairi umma wake alayhi salatu wassalam. Na hivi ndivyo inavyotakikana mlinganizi awe, awapendea khairi wale anawalingania, awatakia khairi. Thalithan, anna ash-shirka yanqasimu ila akbar wa asghar. Shirki imegawanyika vigawanyo viwili, kuna shirki kubwa na ndogo. فالأكبر هو أن يسوي غير الله بالله فيما هو من خصائص الله. Shirki kubwa ni pale kiumbe anapomsawazisha Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lolote lile ambalo lamhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa mfano, dua ni ibada, na ibada yamhusu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Akatoka mtu tipwa tipwa haraka haraka mpaka kwenye kaburi. Akifika pale kwenye kaburi amwambie yule maiti, sina mtoto mimi, mjalie mpate mtoto. Amuomba nani? Maiti. Kwa nini wafanya sema huwa wali bwana, kun fayakun, wali huyo afanya chochote, akitaka atanipa mtoto. Kile kitendo cha kwenda kumuomba yule maiti ni dua, na dua anayepelekewa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa wewe kuchukua jambo linalomhusu Allah subhanahu wa ta'ala ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, umewasawazisha Allah na kiumbe. Innal ladhina tad'una min duni Allahi ibadun amthalukum, hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe kama nyinyi. Fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, nendeni mkawaombe muone kama wataitikia maombi yenu. Na sisi wanadamu tukipata shida tufanya chochote. Mwana mtu ana shida aona ndio atafaulu pale. Wewe hujamuona mtu ana shida mpaka ya kula, tabu mpaka ya kula, Lakini akaja pasta akafanya yale mawaidha yake ya kirongo na akatoa mchango. Aona ule mchango akiutoa atapata badala yake zaidi. Kwa nini? Ataka kujitoa katika shida, aona ndio njia. Na wapo katika watu ambao wakipatikana shida akimbilia kwenye makaburi, aona yule maiti ndio atamtatulia shida zake. Yeye tayari ana shida ya kwa yeye maiti, mwambie ajitoe awe hai kama ni kweli. Na Allah subhanahu wa ta'ala mkubwa mno, yani akuonyesha wewe kuwa huyu hana lolote analoliweza. Angalia mimi namfisha maiti, amwambie nasimame kama ni kweli. Angeanza yeye kujisimamisha mwanzo, mimi naweza kufanya ikiwa yaweza kukupa wewe mtoto. Maanake kukupa wewe mtoto pia ni kumpa uhai mwanadamu mwingine aje aanze kujipa uhai. Kwa hiyo hiyo ni shirki kubwa. Wal asghar ni mfano, huwa ma ata fi an-nusus annahu shirkun wa lam yasil ila hadd al-akbar, ni kila ambacho kimekuja katika nusus kuwa ni shirk lakini haijafika katika mipaka ya shirki kubwa. Wal farqu bainahuma, tofauti iliyoko baina hizi shirki mbili, anna al-akbara yuhbitu jami'a al-a'mal, shirki kubwa ni yenye kuharibu amali zote. Bimaana mtu akiswali, afunge, atoe zaka, ahiji, afanye ibada atakazozifanya zote ambazo nyinyi mwazijua ni ibada, kisha afanye shirk, hakuna hata moja litakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata moja. La in ashrakta la yahbatanna amaluk. Wal asgharu yuhbitu al-amal alladhi qaranahu, ama shirki ndogo haiharibu amali zote, ni ile amali uliyofanya na riaa peke yake ndio inayoharibika. Tofauti ya pili, anna al-akbara yukhalladu sahibuhu fi an-nar, shirki kubwa anaifanya atakaa milele ndani ya moto wa jahannam, sallallahu alaihi wasallam. Wal asghar la yujibu al-khulud fi an-nar, na shirki ndogo haiwajibishi mtu kukaa milele motoni, bali ataadhibiwa kwa kadri ya ile shirki ndogo aliyokuwa nayo, kisha atatolewa aingizwe peponi. Tofauti nyingine, anna al-akbara yanqulu anil milla, shirki kubwa yamtoa mtu katika Uislamu na kuitwa ni mushrik. Wal asghar la yanqulu anil milla, ama shirki ndogo haimtoi mtu katika Uislamu. Kwa kila mmoja wetu ajitizame nafsi yake na ajaribu kupigana na nafsi yake sana kutokamana na hii shirki, wala mtu yoyote asijitakase nafsi yake. Sheitan ataka uwe hivyo, kuwa roho yako baridi wewe ufanye shirki, ndio pale watumbukia kwenye shirki. Lakini ukiishi kuwa wajihofia nafsi yako kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, utajiepusha na mambo kama hayo. Na hakuna jambo zito kama mtu kupigana nafsi yake kutokamana na riaa. Wallah, jambo zito sana. Na daima mtu apigane na nafsi yake, ajiondolee kupenda sifa, watu kumsifu, kupenda uongozi, kwa watu wamuone fulani mashallah, akienda mahali watu wasiposhtuka aona kwa nini watu wakushtuka, mimi nataka watu wakinikija bwana wanione mimi. Tupenda mpaka mavazi yetu tunaovaa, mpaka mavazi yetu tunaovaa. Hujamwona, kuna mmoja nimemwona mvaa kofia, zile kofia za ghali zile, mwazijua nyinyi. Kisha mwambie yule muuzaji yule, mimi kofia sikuipenda. Mwambia kwa nini hukuipenda? Hii mmesikia mwenyewe, sikuambiwa. Amwambia sioni watu wakibabaika, sioni watu wakibabaika. Yani mimi nataka nikienda mahali watu waseme umeinunua wapi hii? Sina raha naivaa, watu hawashtuki. Subhanallah. Sasa ikiwa huyu kwenye kofia atakaria, kwenye ibada atakuwaje? Kofia tu alioivaa. Ya akhi, ghati rasakum shi rijal, Mwanamume mzima funika kichwa twende, kama ni ghali, kama ni ya rahisi, wewe muhimu kichwa chako kimfunikwa, alhamdulillah. Mashi kimshingi 100, shilingi 50, si wote wamfunika vichwa? Wote wamfunika vichwa. Naweza kuweka hilo lako likaonekana kama umeficha biriani huku ndani, kama wale jamaa utafikiri amevaa huku juu bakuli, na kama amejishia utafikiri kavaa ngoma kichwani huko. Basi yeye pia hiyo atakusifiwa nayo. Salala, yani tumefikia hali kiasi hiki mpaka tunavovaa tunataka watu waseme, bimaana tumeathirika. Ya akhi, tuchunge sana wallahi. Mtu asipojichunga nafsi yake, tuweza kufanya tukafanya tukafanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hatuna chochote. Ni kama gunia lililotoboka, twajaza sisi tuona twajaza, kumbe hatuna chochote. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Kuna watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wataona mambo hawakuyapigia hisabu. Na baadhi salaf, hadhihi ayatul mura'in, hii ni aya wenye kufanya riya. Wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Wallahu musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.